Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa kuiona Christmas ya mwaka 2024. Bwana akakuongeze Christmas nyingine kama hizi nyingi. Hatokufa mtu katika sisi ambao tuko humu ndani. Christmas ya mwakani tutaiona tena. Na tutavaa vizuri tena. Na tutakula pilau tena. Mungu amekuwa mwaminifu. Na Mungu ataendelea kuwa mwaminifu. Leo wakati namuuliza Roho Mtakatifu nije kuongea kitu gani, akanambia ongea kitu kinaitwa My miracle is your miracle. Muujiza wangu ni muujiza wako, na muujiza wako ni muujiza wangu. My miracle is your miracle and your miracle is my miracle. Na Mungu aliporuhusu mtoto wake azaliwe kwa Mariamu ulikuwa ni muujiza. Na miujiza inapokuwa inatendeka, muujiza unaweza ukawa ni mmoja, lakini njia ya huo muujiza ukatofautiana. Elizabeth na Mariamu wote walipata ujauzito katika mwaka mmoja, lakini namna alivyopata Elizabeth ni tofauti na namna alivyopata Mariamu. Lakini wakikuambia, wakija kushuhudia, wanasema ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata nini? Ujauzito. Lakini kila mmoja ana njia yake ya kumshukuru Mungu ambayo ni tofauti na mtu mwingine. Mariamu alipata ujauzito kwa Roho Mtakatifu, wakati Elizabeth amepata ujauzito kupitia mume wake Zakaria. Lakini wote matumbo yao yalibeba watoto na ni miracle. Inawezekanaje mwanamwali akapata ujauzito bila kukutana na mwanaume? That is a miracle. Si ndio? Lakini inawezekanaje kikongwe, Biblia inamuita kikongwe, ambaye siku zake zimesha kwama, naye akapata mtoto? That was a miracle. Kumbe visivyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Linaloshindikana kwa wanasayansi, kwa Mungu linawezekana. Njia za mwanadamu sio njia za Mungu. Wanadamu wanaweza wakafika mwisho katika kuwaza na kufikiri, lakini Mungu hata kuanza kufikiri bado hajaanza. Wakati inaonekana haiwezekani kwa Elizabeth, kwa Mungu ilikuwa inawezekana. Ndio maana ninawaambiaga watu, usikimbizane na muda, kimbizana na kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Pressure za wanadamu zisikusababishie ukaharibu muujiza wako kwa sababu ya wanadamu. Don't follow the shortcut always. There is a consequences. Usitafute shortcut ya kusema ngoja tu nijipachike kwa huyu kaka nipate tu ujauzito sababu umri wangu unafanya nini? Unaenda. Na naona sitaweza kuolewa. That is a shortcut. Hujui kwamba unaharibu muujiza wako? Unajua gharama ya kufanya kwa kitendo? Kamuulize Abraham.
Alipomtafuta Hajiri kwa sababu sasa ameisubiria ahadi ya Mungu, haikuweza kutokea. Nini kilitokea? Na yeye Ishmael akafanywa kuwa taifa kubwa. Wakatoka maseidi wangapi? 12. Wakatoka wafalme kama ambavyo makabila ya 12 ya Israeli yalitoka, yakatoka makabila mengine kama yale, lakini sio watoto wa ahadi. Kwa sababu kuna mtu alikuwa anatafuta shortcut, lakini madhara yake mpaka leo wanaendelea kuyapata. Na ahadi ya Mungu ilikuwepo pale pale, haijalishi. Sara akasikia akacheka, kikongwe mimi nitaweza. His miracle is your miracle. Yaani hata kwa Mungu ni muujiza kwake, anafurahia. Hata kwako ni muujiza pia. Isaya 9:6. Isaya 9:6 anasema, maana kwa ajili hii mtoto amezaliwa, si ndio? Tumepewa mtoto mwanamume. Sikiza, hasemi kwa maana kwa ajili hii Mariamu amezaa mtoto, si ndio anavyosema? Ni Isaya 9:6. Iko sawa kwenye Biblia? Inasema, tuseme wote hapo hapo, maana kwa ajili ya nani? Yetu, sio kwa ajili ya Mariamu. Kwa Mariamu anauhesabu ni muujiza, lakini sio muujiza wake, ni muujiza wa kwetu sisi. Ngoja nikwambie, chochote kinachotokea kwenye maisha yako ukafurahi, kuna watu ambao ni zaidi ya bilioni 1 wanafurahi nyuma yako. Hivi unajua unapolia kuna watu wengine wengi nyuma nao wanalia. Ukifurahi wewe, jua kuna watoto wako, furaha yako ni furaha yao. Unajua baba ukinunua gari, inawezekana ukawa na furaha wewe na mke wako, lakini watoto wakiaga mtaani wana furaha gari la baba yao likipita kama ni la kwao. Ambao usicheze na mimi, baba yangu ana paso. Kwa sababu muujiza wako sio wa kwako peke yako, muujiza wako mpaka kwa vizazi vyako. Anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa nini? Mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme uko wapi? Itakuwa begani mwake. Uwezo wa kuzalisha uko juu ya huyu mtoto. Afu anasema sehemu nyingine, anasema hivi, nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua nitaingia wapi? Ndani yake na kukaa. Sasa usimuone yule anayeongea, ona hadi, kwa maana hii mtoto amezaliwa Yesu Kristo kwa ajili yetu, mwenye uwezo wa kifalme, mwenye nguvu za kifalme, mwenye kila kitu. Leo anaingia ndani yako. Uweza ule ambao anatembea nao, hatembei nao Yesu, unatembea nao wewe ndani yako. Anasema mimi na Baba tutakuja na kufanya makao wapi? Ndani yako. Huyu mwenye uwezo wa kifalme, huyu anaitwa mwamba wa mwamba, mfalme wa wafalme. Leo hii anazaliwa ndani yako, anatembea na wewe ndani yako. Unapoamua kutembea naye, sio wewe tu, wewe na vizazi vyako, wewe na wajukuu zako. Anasema nitakaa na wewe, nitawafundisha watoto wako, nitawaelekeza watoto wako, mimi nitakuwa Mungu kwao. Kama wewe ulivyokuwa Mungu kwangu, kama mimi nilivyokuwa Mungu kwako, na mimi nitakuwa Mungu kwao, kwa sababu umeniruhusu niingie ndani yako na watoto wako nitakuwa Mungu kwao. Natamani Christmas hii usione kama Christmas nyingine.
Jua kabisa leo unaondoka na muujiza wako. Leo unaondoka na muujiza wako. Anapozaliwa leo kwako, unasema Mungu usizaliwe tu kwangu, kazaliwe na kwa mume wangu, kazaliwe na kwa mke wangu, kazaliwe na kwa wazazi wangu, kazaliwe na kwa watoto wangu, kazaliwe na wajukuu zangu. Uweza wa kifalme ukawe juu yao. Watakapokuwa wanabisha kwenye mlango wowote, wasionekane namna wanavyoonekana, lakini nguvu ya kifalme ikaonekane ndani yao, mamlaka ya kifalme ikaonekane ndani yao, wakaheshimike, kwa sababu Mungu, niliamua kukufuata wewe nikaacha miungu ya kwetu. Maana yake ulizaliwa ndani yangu, wazaliwe kwa njia ya imani pia kwao. Kuna namna wafalme wanakuwa treated. Kuna namna wafalme wanaheshimika. Kuna namna wakiingia. Juzi tulikuwa kwenye kikao cha nini? The last Friday. Tukasema kuna viongozi watakuja. Wanapokuja kuna protocol zitabadilika. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya nafasi zao. Kuna viongozi wa serikali watakuja. Ni kweli wote ni binadamu, lakini hawa wana nafasi, wana amri. Kuna namna baba itahitajika usifanye hiki siku hiyo, inabidi kutokana na nafasi zao. Sikiza, mizi tunawatambua kwa sababu ya nafasi zao. Biblia inasema hivi, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Mtoto gani? Mwanaume. Na uweza wa kifalme uko ndani yao. Manake yeyote anayemkubali huyu Yesu azaliwe ndani yake, kuna DNA za kifalme zinakuwa kwenye damu yake, zinakuwa ndani yake. Katika ulimwengu wa roho sio wewe unayeonekana, ufalme unaonekana ndani yako, mamlaka ya kifalme yanaonekana ndani yako. Inawezekana duniani, kwa sababu ni ulimwengu mbili tofauti, duniani wakakudharau, lakini katika ulimwengu wa roho ukiingia sehemu wanasema kuna mtoto wa mfalme ameingia, anatakiwa akae siti ya mbele, anatakiwa tumuogope, anatakiwa tumtengenezee mazingira, tunatakiwa sisi mapepo tukimbie, tunatakiwa sisi umaskini ukimbie. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya nafasi ya kifalme, DNA ya kifalme iliyozaliwa ndani yako. Kuna mazingira ukiingia, wao wanatakiwa wa check out. Kuna mazingira ukiingia nafasi zimejaa, unatakiwa ukae wewe. Kuna mazingira ukiingia wanatakiwa wakupe nafasi, wapende wasipende, kwa sababu DNA ya kifalme imezaliwa ndani yako. Hey, Baba, ninawaombea watoto wako katika Krismasi hii, uweza wa kifalme ukawe juu yao, akazaliwe mtoto mwanaume juu yao. Anaposema mwanaume, manake ni mbegu ya kifalme, mbegu ya kimamlaka, uweza wa kimamlaka ukazaliwe ndani yako katika hii Christmas. Uweza ule uende na wewe, wakautambue katika ulimwengu wa roho, wakatambue mamlaka ambayo iko ndani yako. Sikuombei wewe na watoto wako waliotoka katika viuno vyako na watoto wako waliotoka katika tumbo lako, wote wakawe na DNA za kifalme, wote wakaogopeke katika ulimwengu wa roho, wote wakatambulike na huyu Mungu, mamlaka za kichawi zikawatambue. Kwa maana kwa jinsi hii mtoto amezaliwa. Sio jinsi nyingine, sio jinsi nyingine, jinsi hii mtoto amezaliwa. Sikiliza, kuna muda Mungu anachelewesha vitu kwako ili kwako kuwe muujiza. Wakati kwa wengine wanaona ni sawa, kwako uwe muujiza. Kwenye Luka 1:36, tufungue tusome. Luka 1:36. Leo nimesema sitaki kufundisha sana na kuhubiri sana, twende nyumbani. Lakini naanza kuhisi mafuta ndani yangu yanachemka. Lisahau pilau kidogo, tukae kwenye maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Hem, nifungulie Luka 1:36 tusome wote. Naamini nilichokifungua ni sawa. Tumepata wote? Inasemaje? Ehe. Ehe. Imeshia hapo eh? Anza tena, nasemaje? Sikiza. Malaika anakuja kwa Mariam. Niko nasoma afu nikamwambia, nikamshangaa Mungu. Mungu, unaniambia kwa nini unaniambia kuhusu Elizabeth? Kwa nini unaniambia kuhusu Elizabeth? Kwamba na yeye ni nani? Ni mjamzito. Alafu huniambii kwamba atapata. Unanipa taarifa miezi 6 imeshapita kwamba amepata. Alafu ndipo unaponiambia kwamba na wewe kama ambavyo amepata katika uzee wake, there is a way ambayo amepata mimba. Sikiliza, ninachokitaka, amini, sherekea mafanikio ya mwenzako. When you enjoy and celebrate. Why are you clapping? When you enjoy another success. Wow, give me 5. Unapofurahia miujiza ya wengine, malaika anaongea nao huko, anamwangalia yule yule mliyemuita tasa, mliyemuita kikongwe, asiyefaa, Mariam ndugu yako Elizabeth, katika ukoo wako sijaanza muujiza kwako. Ingawa you have all the qualities and the qualification to receive the miracle, but I didn't start with you. I started with someone somewhere in your village. Nilianza na mtu ambaye alikuwa katika familia yenu ni tasa. The same ambayo unatakiwa upate. Wewe sio tasa, lakini kwa sababu nataka nifanye kwako, kabla sijafanya kwako, naangalia kwenye cycle ya marafiki zako, naangalia kwenye cycle ya ndugu zako, nani ana shida ambayo natakiwa nikupe wewe. Kabla sijakufungua wewe, na wafungua kwanza marafiki zako. Kabla sijakupa wewe mtoto, narudi kwenye cycle yako. Nani hana mtoto kwanza? Nani ni kikongwe? Biblia inaposema kikongwe ni mtu aliyesubiria muda mrefu havitokei, lakini kwa sababu Mungu anataka kufanya kwako, haanzi kwako kwanza, anaanza kwa ndugu zako, anaanza kwa familia yako, anaanza kwa marafiki zako, anaanza kwa jamaa zako, anaanza kwa ndugu wa mume wako, anaanza kwa ndugu wa mke wako, anaanza kwa mashangazi wako. Watoto wa shangazi zako watasogea. Ukianza kuona wanasogea, ujue muujiza wako umekaribia. Ukianza kuona wamenunua magari, ujue na wewe unaenda kununua gari. Ule muujiza sio wa kwao, ni muujiza wako huko njiani, ni muujiza wako Mungu anaufungua. Kwa sababu hiyo, anza kusherehekea. Nilikuwa nasoma afu nacheka. Sijui leo mke wangu kama alinisikia usiku. Nilikuwa na cheka. Nikamwambia Mungu, miaka yote sijaonaga hii siri. Tena Elizabeth ndugu yako, yule kikongwe, yule alikuwa nini? Tasa. Sikiliza, huu muujiza ni wa kwako, lakini kabla hujatokea kwako, namtafuta mtu anayejuana na wewe mwenye shida kama yako. Kwa hiyo wewe ushafunguliwa. Sikiliza, tumbo la Mariam lilishapokea miezi 6 nyuma, lakini ilikuwa inamfanyia mwingine deliverance kwanza kwenye cycle yake kabla haijaja kwake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, muujiza wowote ambao unatakiwa kutokea kwako ukaanze kutokea kwa watu ambao wamekuzunguka.
Yeyote anayepitia changamoto unayoombea kila siku, waanze kufunguliwa wao kwanza. Na ukianza kuona wanafunguliwa, anza kusherekea, kwa sababu huo muujiza ni wa kwako. Mungu anakuonyesha kwamba umeanza kupitia kwa marafiki zako. Sio kama kinaingia kwako. Kuna muda unatamani mtoto, si ndio? Na unamwomba kupata mtoto, alafu mtoto haji kwako mara moja. Kuna rafiki yako hata aombage, Mungu anampa nini? Mtoto kwanza. Sikiza, ukianza kuona hivyo, shikilia hapo hapo. Sikiza, huyo ni malaika amekuja kukuambia taarifa. Na ndugu yako Elizabeth ni miezi 6 sasa ameshapata ujauzito. Vinaanza kutokea kwake. Jiandae. Malaika anamsababisha psychologically Mariamu awe tayari. Ukienda pale mbele sema hivi, ni neno gani gumu? Si 37 38 hapo mnisomee. 38 anasemaje? Sikia, kwa kuwa hakuna neno kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Anamwambia wewe amini. Wewe amini. Kama kikongwe aliweza kupata nini? Mimba. Hata wewe bikira unaweza ukapata mimba. Muda mwingine celebrate. Ukianza kuona marafiki zako wanajenga, sio muda wa kuumia. Celebrate pamoja nao. Furahi pamoja nao. Kwa sababu unapofurahi unamruhusu malaika alete package ndani yako na wewe. Unapochukia, adui analeta uzibe kuzuia baraka yako. Ukianza kuona wengine wanachanua, wengine wananukia vizuri, mwambie Mungu asante kwa sababu mwenzangu anavaa vizuri. Mungu asante kwa sababu mwenzangu amenunua gari. Muda mwingine post, mwambie I like my best friend. My best friend amenunua gari. Tutapanda wote, tutaendesha wote, tutaenda wote. Mfurahie mwenzako kutoka ndani, kwa sababu his miracle is your miracle. Amefanya, amefanya. Hivi nimesahau mbele. Ametenda, ametenda. Hapo ndipo praise wanaponiangushaga. Mungu naomba praise. Yaani hadi sasa hivi hamna alishika mic, hamna naimba, basi tuendelee. Tiza. Wana wa Israeli walipofika katika bahari, ukisoma milango mingine walikuwa ni zaidi ya watu 600,000 ambao walitoka Misri. Watu 600,000 tukiwaweka hapa, nadhani wanaweza wakafika mpaka, wakafika wapi? Wanaweza kufika hadi Mlima wa Sisi, ndio eh? Watu 600,000. Na 600,000 ni wanaume. Kwa hiyo wanawake na watoto tukiweka na mifugo, inawezekana walitoka hapa wakafika mpaka Veyula, si ndio? Alafu kipindi kile hakuna speaker. Musa akasimama. Nyuma kuna Misri wanakuja, mbele kuna bahari. Mungu akampa nini? Akawa ameshika fimbo. Akamwambia Musa, una nini mkononi? Akasema ni fimbo. Akasema ipige, piga maji. Alipopiga maji, sikiza, Mungu awaambii Israeli, chukueni fimbo pigeni. Mungu anamwambia Musa, your stick, fimbo yako, fimbo yako, piga maji. Musa alipopiga maji, ulikuwa ni muujiza kwa Musa. Ulikuwa ni muujiza kwa nani? Afu navutiwa sana huko. Ngoja nijaribu. Kila nikienda kule narudishwa. Nataka kuna mtu kuna muujiza wake naongea naye mahali hapa. Nilitegemea upande Mungu ule kule wapige shangwe nyingi wanivute, basi nitabaki huko huko.
Wamepoa bado. Hii fimbo nipigie huku huku tu. My miracle. Sema mine. My miracle. Yes. Ngoja nisogee na huku. Wana wa Israeli walikuwa wengi. Musa aliposhika fimbo, Musa pekee ndiye alikuwa anaongea na Mungu. Kwa hiyo hata ile password ya kupiga maji haikutoka kwa wote, ilitoka kwa Musa peke yake. Means Musa namna alivyokuwa anamsikia Mungu, wengine wote walikuwa hawamsikii. Ingawa wako wote, walichokiona waliona Musa akifanya matendo, hawakuona sauti ya Mungu iliyomwambia fanya nini. Wengine wote wanamlalamikia Musa. Wakati wanalalamika, Mungu anamsemesha nani? Musa. Katikati ya changamoto bado una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu kwa nguvu zaidi. Katikati ya giza, wakati wengine wanaona giza, Mungu anaweza kaleta mwanga kwako. Kasome Paulo alipokuwa anaenda Dameski, mwanga ukafanya nini? Ukamwangazia, ukamwangazia. Wengine wote hawakuona mwanga, ila walisikia nini? Sauti. Lakini Paulo peke yake ndiye aliona nini? Mwanga. Katikati ya wengi wote hawaoni chochote, wewe peke yako utaona. Katikati ya wengi wote hawatasikia, lakini wewe peke yako utasikia. Katika siku ya leo nafungua masikio yako ya rohoni, uwe na uwezo wa kusikia kuliko wengine. Siku ya leo nafungua macho yako, uwe na uwezo wa kuona kuliko wengine. Katikati ya wanachokipitia, Mungu akafungue masikio yako. Katikati ya unachokipitia, Mungu akafungue macho yako, ukaone na kusikia tofauti, kwa sababu maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nazungumzia uweza wa kifalme ukawe mabegani mwako. Alipofika akachukua fimbo. Akamwona huyu mzee amechanganyikiwa na miaka 80. Hata mimi sijafika huo umri. Akaenda akafanya nini? Kwa Musa ulikuwa ni muujiza. Muujiza mkubwa sana. Hakuwahi kumexperience Mungu kwa namna hiyo. Amemexperience Mungu akibadilisha fimbo kuwa nyoka, kuleta mavumbi, kuleta chura. Hajawahi kumuona Mungu kwa muujiza wa fimbo. Muujiza ufanye nini? Utokee. Sikiliza, Mungu hahitaji chochote kwako ili afanye vitu vikubwa. Mungu anachokitaka ni imani yako kwenye kile unachokifanya. Hiko hiko kidogo, weka imani yako kuwa kubwa. Kile kile kinachodharauliwa na wengine kwako usikidharau. Kile ambacho wengine hawaoni faida yake kwako, weka imani kwamba yawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sikiza, fimbo yako inaweza ikawa ni kazi yako. Fimbo yako inawezekana ni ajira yako. Fimbo yako inawezekana ikawa ni biashara yako. Fimbo yako inawezekana ni kule kuuza kwako matunda barabarani. Fimbo yako inawezekana kulima bustani yako, kwa sababu fimbo ilikuwa ni ndogo sana, haikuwa kubwa, lakini muujiza uliotoka kwenye fimbo. Sikiza, muujiza aliopata Musa ulisababisha Israeli wapite, alafu ilisababisha Wamisri wazame. Chochote unachokifanya kwa kidogo, kaeka imani, Mungu analeta, anasema una nini unachokifanya niweze kukimultiply. Kawaida ya Mungu ni kumultiply fimbo ndogo itenge bahari. Mungu ana kawaida ya kuleta kidogo kizamishe adui zako. Mungu ana uwezo wa kusababisha kidogo kiwakimbize wabaya wako. Mungu anaweza kusababisha kidogo kilete utajiri kwenye maisha yako. Mungu anaweza kusababisha kidogo kiwashangaze, ishangaze dunia kwenye iko iko kidogo, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kumultiply muujiza ambao upo. Yesu akawaambia hivi, nini mnacho? Wakasema tuna mikate mingapi? Mitatu. Mitano. Sasa hivi na jamani, naomba tumumvumilie mama mchungaji. Mikate mingapi? Na samaki? Sikiza.
Mmoja wake akasema mikate mitatu. Inawezekana mawazo yako mbali sana. Roho ila lakini mwili. Sikiza. Yesu anasema hivi, turudi kwa Musa. Anasema mna nini hapa? Wakasema tuna vimikate. Tena anasema vimikate vingapi? Vitano na visamaki viwili. Yesu akasema you guys, you don't know what you have. Hamjamsoma Musa alikuwa na fimbo, watu 600,000 wakapita na majeshi yote ya Wamisri yakazamishwa kwa sababu ya only one stick. Kwa sababu ya fimbo moja. Sikiza, Mungu anatafuta chanzo ili aweze kumultiply. Sikiza, unaweza ukawa unauza bangili, unaweza ukawa unauza kofia. Sikiza, kofia hiyo hiyo itakusababisha Tanzania wakutambue. Hereni hizo hizo, wakati wengine wanadharau maadui zako, Mungu atazimultiply kwa sababu umeamini. Uweza wa kifalme ukae ndani yako. Uweza wa kifalme uko ndani yako. Sikiza nikwambie, mtoto wa rais akija hapa, mtoto wa nani? Hana cheo chochote, lakini kwa sababu ni mtoto wa rais au mtoto wa mfalme, ana uwezo wa kumwambia mkuu yoyote aliyepo katika mkoa na mkuu akamsikiliza. Sio kwa sababu ana cheo, kwa sababu baba yake ni nani? Ni rais. Kwa sababu baba yake ni mfalme. Ana uwezo wa kusema chochote na kikawa kwa sababu ya nafasi ya baba yake. Sikiza, baba yako wewe ni mfalme. Baba yako wewe ni mtawala. Neno la baba yako ni sheria katika dunia hii. Akisema nimekubariki, nimekubariki. Alafu anasema nimekupa mamlaka, nimekupa kwenye kinywa chako chochote utakachokifunga duniani na mimi Baba nakifunga mbinguni. Na chochote utakachokifungulia sio mimi Mungu. Wewe mtoto wangu mwenye DNA za kifalme, utakachokifungua duniani na mimi Baba nitatii neno lako, kwa sababu you have my DNA. Nitatii kwa sababu na wewe ni mfalme. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya DNA ya kifalme iliyopo ndani yako, leo ukatamke vitu ambavyo unataka vikazaliwe, na Mungu atatii kwa sababu wewe ni mtoto wake. Chochote utakachotaka kukifunga siku ya leo ukakifunge, kwa sababu Baba atatii neno la mfalme ambaye ni wewe katika dunia ya leo. Chochote unachotakiwa kiwe, tamka siku ya leo kitakuwa, kwa sababu you have a DNA of Jesus Christ. Sikiza, Musa akapiga ile fimbo. Musa alipopiga akafurahi. Israeli yote ikacelebrate, ikafurahia nini? Muujiza aliofanya nani? Musa. Sikiza, sio wao, muujiza ulitokea kwao. Aliyeleta muujiza ni Musa, lakini waliofurahia sio Musa peke yake, walifurahia Israeli yote kwa sababu ya muujiza wa mtu mmoja. Siku zote kinapotokea kitu, Mungu anapofanya kitu kwako, ujue Mungu kuna kundi ameliandaa uweze kulipitisha. Mungu anapokupa, anapokubariki, sio kwa ajili yako na familia yako tu. Kuna watu kundi na makundi, kwa sababu umesogea, wanatamani kupita, ingawa hawakuwepo wakati unaomba, ingawa hawakuwepo wakati unafunga, lakini nataka nikwambie, your miracle is our miracle and their miracle is our miracle. Na ndio maana kanisani ukimwona mwenzako anasogea, furahia, kwa sababu kusogea kwake ni kusogea kwako. Ninapoona watoto wangu wamenunua magari, ninapoona watoto wangu wameenda kusoma Ulaya, ninapoona watoto wangu wamenunua mashamba, ninapoona watoto wangu wamepata afya, na mimi nina celebrate na wao, kwa sababu najua wakifanikiwa nimefanikiwa, wakivuka nimevuka. Katika huo msafara na mimi niko hapo nyuma, ingawa siombi kama wao, ingawa sina kama wao, lakini ninachokijua, Musa akisogea na sisi tumesogea. Musa akienda na sisi tumeenda. Musa akisimama na sisi tumesimama. Ninamwombea Musa mmoja katika ibada ya leo, ukasogea hatua zaidi mbele, ukapiga hatua zaidi mbele.
Vitu vyako vikafunguke, mambo yako yakasogee, vitu vyako vilivyokwama katika Krismasi hii vikazaliwe, kwa sababu unaposogea kanisa linasogea, unaposogea familia inasogea, unaposogea mke wako anasogea, unaposogea mume wako anasogea, unaposogea watoto wako wanasogea. Mungu akakusogeze zaidi. Walipofika, Musa alipofungua, Musa hakwenda. Mungu akamwambia, hakikisha mpaka mtu wa mwisho amevuka, ndio na wewe ufanye nini? Upite. Hakikisha bahari haitafungwa. Yaani manake baraka hazitokauka. Baraka za wenzako zile zile walizozipata, kwa sababu wewe umekaa mlangoni, unalolifunga ndio Mungu analifunga, unalolifungulia analifungulia. Sikiza, ukiona wa kwanza kajenga, hujajenga, endelea kukaa mlangoni. Usifunge huo mlango kwa manunguniko, usifunge huo mlango kwa kilio, usifunge huo mlango kwa kwenda kwa Mungu, Mungu umewapa mimi. Utafunga mlango wako. Musa angekuwa hataki, angepita akapiga maji pa, wangekufa Israeli wote. Lakini Musa akakaa pembeni, akapita mtoto wa kwanza, wakapita hadi mbuzi, wakapita mpaka kuku, wakapita mpaka mijusi, ngoja niseme, wakapita mpaka kunguni kwenye shati la mtu, na wenyewe wakavuka kwenda Kanaani. Manake vilipita vizuri na vibaya. Wale wale waliomtukana Musa na wenyewe pia wakafanya nini? Sikiza, hata wabaya wako wakifanikiwa ni njia ya wewe pia Mungu anataka ukafanikiwe. Kwa muujiza aliofanya Musa, alikuwa na uwezo kusema hivi, wewe baki. Akamwambia Israeli, mfungeni nini? Kamba huyu. Abaki afe, kwa sababu alinicheka, alinitukana wakati mimi namuomba Mungu. Sikiza, Mungu akikufanikisha, hata wabaya wako waombe nini? Mema. Na wao wafanikiwe. Wakapita wote. Alafu Mungu akasema yapige nini? Maji yarudi kama yalivyokuwa mwanzo. Musa anapita akapiga. Baada ya wengine wote kufanikiwa, baada ya wengine wote kuvuka, Musa naye akawa wa mwisho. Mungu anauchelewesha muujiza wako kwa sababu Mungu kupitia wewe kuna watu wanatakiwa kuvuka. Kupitia wewe kuna watu wanatakiwa kusogea. Mungu amekuweka ukapata kazi serikalini, lakini Mungu alikuwa anataka wadogo zako na wao waje kukaa kwenye nafasi kama ya kwako. Mungu akakupitisha wewe wasomeshe wadogo zako, ingawa wanakutukana, ingawa wanakusema vibaya, sasa hivi wanakuita wewe mchawi, wanakuita wewe usaidii ndugu zao, achana nao. Unapozidi kuongea nao vibaya, unaziba baraka zako zisitokee. Endelea kuwaombea mema, endelea kuwasaidia, endelea kutamka vizuri juu yao. Mwambie Mungu azidishe zaidi. Kuna siku Mungu, sio kwa sababu yao, sikiza, hatufanyi kwa sababu yao, tunafanya kwa sababu yetu. Najua ni ngumu kumeza, lakini nataka nikwambie inawezekana Elizabeth alikuwa mkali sana kwa Mariamu, kwa sababu sijawahi kuona kwenye Biblia wakiandika Elizabeth Mariam alishaendaga kwa nani? Hata kumsalimia. Manake kuna kitu, na kwa nini wamtaje Elizabeth? Kuna kitu kilikuwepo kati ya Elizabeth na Mariamu. Inawezekana Elizabeth anapiga, usipoosha vyombo auli chakula cha mchana. Isikiza, Elizabeth alikuwa anamjua ni mtata. Unajua alikuwa ameokoka Elizabeth kipindi kile. Mke wa kuhani. Tena sio kuhani, kuhani kweli kweli. Anaingia mara moja mume wake patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo unaweza ukajua status ya kina Elizabeth ilikuwaje. Alafu ulete mchezo mchezo wewe Mariamu, maana unaniambia una boyfriend anaitwa nani? Anaitwa Yusufu. Wewe kwenye nyumba kikuhani unaleta masuala nini? Una boyfriend. Alafu unasema una mimba ya miezi mingapi? Eti ya nani? Ya Roma. Alijua hata Elizabeth unatakiwa umuombee mema, unatakiwa umtangazie mema.
Kwa sababu anaposogea Elizabeth na wewe unasogea. Akamwambia hivi, sasa hivi ninapoongea ana mimba ya miezi 6. Kuna kitu Mariam akafanya, akaongeza hatua nyingine mbele. Sema nitaongeza hatua nyingine zaidi. Niulize ipi? Uko tayari kujua? Tuendelee. One step ahead. Hapo hapo. Luka 1:56. Hapo hapo tuende kwenye mstari wa 56 tusome wote. 56 inasemaje? 1 2 3. Kuzaliwa kwa nani tena? Umesoma kichwa cha habari. Tusome tena. Sawa, ngoja nikwambie. Ukisoma hapo inasema Mariamu akakaa na Elizabeth miezi mingapi? 3. Turudi kwenye hapo hapo mstari wa 36. Soma mstari wa 36. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Mstari wa 36 unasemaje?
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake. Mwezi huu ni wa sita.
Okay. Kwa hiyo siku ambayo malaika anamwambia Mariam kuhusu Elizabeth, tayari Elizabeth ana miezi mingapi? 6. Na Mariam akaenda kukaa naye kwa miezi mingapi? 3. Kwa hiyo Mariam mpaka anaondoka alienda akiwa na miezi 6 Elizabeth, akakaa naye miezi mingapi? 3, mpaka siku Yohana alipozaliwa ndipo Mariam alifanya nini? Aliondoka. Mbali na kwamba amebarikiwa, Mariam hakuangalia cha kwake akilinde. Alienda kukilinda cha mwenzake kiweze kutokea kwanza kabla cha kwake hakijaweza kutokea. Alijua akizaliwa Yohana lazima Yesu azaliwe. Lakini asipozaliwa Yohana Yesu hawezi kuzaliwa. Mungu akakupe macho ya kulinda vitu vya wenzako. Ukalinde kwa gharama yoyote, kwa sababu vikifa vya wenzako vya kwako lazima vife. Sikiza, mimba, Mariam hakuwa excited na mimba yake. Mariam alikuwa excited na mimba ya Elizabeth. Mariam hakulinda mimba yake. Mariam alikuwa yuko very careful na mimba ya Elizabeth, kwa sababu anajua huyo ajaye ni mtengeneza njia ya mtoto wangu. Kama alikuwa anatembea miguu miwili, lazima apite kwenye hiyo njia ili mwanangu aweze kupita kwenye hiyo njia. Unapoona mwenzako ameanza kusogea, ingia kwenye maombi, linda. Sema brapasatarabadia, nazungushia wigo wa moto kwenye magari ya marafiki zangu, nazungushia wigo wa moto kwenye nyumba za ndugu zangu, nazungushia wigo wa moto kwenye mali zao wasipate chochote. Mungu lazima wasogee, lazima wawe na maisha mazuri, kwa sababu kusogea kwao mimi wananitengenezea njia. Sikiza, unajua wengi hatusogei ni kwa sababu tulikuwa hatutaki ndugu zetu wasogee. Kwa hiyo light ungeweza ukamsomesha mtoto wa kaka yako na yeye akafika chuo kikuu, leo asingekuwa na kuomba hela, leo asingekuwa na kuibia, na yeye angeweza kufanikiwa, si ndio? Lakini tuliacha ndugu zetu tukasomesha watoto wetu tu. Tena ada za watoto wetu zilikuwa ni mara 3 hata mara 10 ya wao kuwasaidia. Lakini tulitaka sisi, tulipotaka sisi tulishindwa kulinda vya kwao. Bado alikuwa mzigo. Yeyote ambaye yuko kwenye cycle yako ni mzigo wako, hauwezi ukamkimbia. Utazunguka, utarudi, atarudi tu, atakuwa na kuvuta. Kwa hiyo kabla hajakuvuta, msogeze na yeye. Wasogeze. Biblia inasema katika mlango wa kwanza mstari 6, Mariam akatoka Galilaya. Mariam akaenda Bethlehem, Yuda, nchi ya milima milima. Akakaa na Elizabeth. Akakilinda katika ulimwengu wa roho. Akakiombea. Akahakikisha siku aliyozaliwa Yohana, Yesu, Mariam akaachana na Elizabeth. Ni kwa sababu gani? Ameshakuja duniani, lazima kwake ikatokee. Lazima kwake ikatokee. Na sikiza ngombe, humuoni Elizabeth akimtafuta Mariam, ila Mariam alimtafuta nani? Elizabeth. Kwa sababu sikiza, Mariam anajua anachokitaka, lakini Elizabeth hajui. Elizabeth yuko excited yeye kutokuitwa nani? Tasa. Lakini Mariam yuko excited sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya uzao na uzao utakaotokea kwa Yesu Kristo. Anajua nisipolinda ili njia itengenezwe, Yesu mtoto wangu atapata shida. Lakini Elizabeth yuko excited asiitwe tasa tena. Sikiza, kuna watu mafanikio yao wanataka tuambiwe na bwana mimi niliingia kwenye ndoa basi. Lakini wewe uangalii kuingia kwenye ndoa. Wewe unaangalia baada ya ndoa miaka 30 kuna nini kinatokea. Excitement zenu ni mbili tofauti. Huyu anataka aitwe Mrs. Wewe uangalii swala la Mrs. Wewe unaangalia maprofeti watakaozaliwa kwenye tumbo lako. Unaangalia watumishi watakaozaliwa kwenye tumbo lako. Unaangalia marais watakaozaliwa kwenye tumbo lako. Excitement ni mbili tofauti. Kwa hiyo hamwezi mkawa sawa katika ulimwengu wa roho, hamwezi mkawa sawa katika ulimwengu wa mwili. Hagai anaandika hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa. Hivi ni Hagai ngapi? Ngoja niangalie. Hagai 2:9. Tufungue, tumalizie. Leo ni siku ya furaha. Inasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Tuishie hapo. Sikiza. Utukufu wa mwisho wa uzao wako utakuwa mkuu kuliko utukufu wa wengine wote wa kwanza. Utukufu wa nafasi yako wa mwisho. Ndio nasema mwisho. Utukufu wa kazi yako wa mwisho, nataka nikwambie, utakuwa mkuu kuliko utukufu wengine wote walishowahi kufanya, kwa sababu Mungu hajakusahau, wala Mungu sio kwamba hakuoni. Mungu anautengeneza utukufu wako wa mwisho. Mungu is not busy with you kwenye utukufu wa katikati. Mungu yuko busy kwenye utukufu wako wa mwisho. Yawezekana umefanya kazi kama kibarua. Sikiza kwambia, endelea kunyenyekea na kumwambia Mungu, wengine tayari wana utukufu. Tena ukaweza kuwataja, mwambie fulani tayari ana utukufu, fulani ana utukufu, fulani ana nafasi, fulani amesogea. Mungu bado naendelea kukusubiria utukufu wangu wa mwisho wa nyumba yangu, hakuna mtu atakayeweza kuugusa. Mwendo wangu wa mwisho hakuna mtu atakayeweza kwenda. Kusogea kwangu kwa mwisho hakuna mtu atakayeweza kusogea, kwa sababu Baba umeniandalia nafasi. Pasipokuwa na nafasi, Baba umenipa nafasi. Palipokuwa na giza, Baba umenipa mwanga. Palipokuwa hapawezekaniki, Baba umepafanya pawezekanike. Sikiliza, usidai hapa, mwambie Baba, hata kama mimi siwezi, watoto wangu wasije kuwa omba omba, watoto wangu wasije kuwa watu wa kawaida, watoto wangu wasije kuwa watoto wasiokuwa na akili, watoto wangu wasije kuwa watoto wa ovyo ovyo, watoto wangu wasije kuwa walevi. Utukufu wako wa mwisho ukawe utukufu mkuu. Ruhusu wengine wapite, watamkie baraka. Dai na wewe. Mwambie Mungu, na mimi watoto wangu sina, hujanipa. Sikiza. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Penina na Hana. Penina kazaa wote watoto. Hana nini? Hana mtoto. Lakini nataka nikwambie, alizaa mtoto mmoja anaitwa nani? Samuel. Utukufu wa Samueli haujawahi kutokea kwa watoto wote wa Penina. Kufahamika kwa Samueli haukujawahi kutokea kwa watoto. Wewe unamjua mtoto wa Penina?
Hata mmoja umjui, lakini unamjua Samueli. Unajua Samueli ametokea wapi? Ametokea kwa mama aliyeitwa tasa, kwa mama aliyedharaulika. Lakini Mungu hakuwa anauangalia utukufu wake wa mwanzo. Mungu alikuwa anauangalia utukufu wake wa mwisho. Amezuia kwa makusudi ili muda utakapofika afungue mtoto ambaye atatingisha dunia. Krismasi na mimi naomba kwa mamlaka ya kikuhani ambayo ninayo, vyote ulivyokuwa unatamani kuvipata, vyote ulivyokuwa unatamani kuvishika, vyote ambavyo ulikuwa unamuomba Mungu kwa muda mrefu na Mungu hajakupa, ninamuomba huyo Mungu kwa neno hili analonisikia asubuhi ya leo, Mungu akafungue hilo tumbo lako, Mungu akafungue hiyo biashara yako, Mungu akafungue hiyo kazi yako. Kitakachoenda kuzaliwa baada ya siku ya leo kikawe na utukufu, kikawe kikuu, kikashangaze familia, kikashangaze ukoo, kikashangaze watu wa karibu yako, kikashangaze taifa, kikalete mabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu utakuwa mkuu naye atakirithi kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Vyote ambavyo umeomba havijafunguliwa, ninavifungua katika ulimwengu wa dunia leo na vinafunguka mbinguni. Ninaviachilia leo na vinaachiliwa mbinguni. Ninatamka neno hili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, vyote vilivyoshindikanika vikawezekanike. Kila ugonjwa ambao umekaa kwako kwa muda mrefu, naachilia neno la breakthrough, neno la kupokea, neno la kuponywa, neno la kuwa mzima. Kuanzia sasa nafungua huo ugonjwa, unaondoka na uzima unaingia ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa neno hili vikathibitike na kutokea, kwa neno hili vikathibitike na kuonekanika, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Muda mwingine Mungu anavichelewesha kwa sababu Mungu akikupa wewe, wao hawawezi kupata. Si kama mnalielewa. Iko hivi, shika kwanza. Mungu anavichelewesha kwako kwa sababu akikupa wewe, assignment imeisha. Ujue Yesu angezaliwa kabla ya Yohana, Yohana asingekuwa ana sababu tena kuja duniani. Kwa hiyo Elizabeth angeendelea kuwa nani? Tasa. Kwa hiyo vinachelewa kwako ili waliotasa waweze kupata watoto. It's a biblical. Wewe nikwambie, Yakobo alikuwa na wake wawili. Alikuwa na mke anaitwa Raheli na mke anaitwa Lea. Si mnakumbuka historia? Ila kusudi la Mungu halikuwa kwa Raheli, nini, kwa Lea. Kusudi la Mungu lilikuwa kwa Raheli. Kwa hiyo kama Yusufu angezaliwa mapema, itakuwa Yakobo atoke mapema. Kwa nani? Kwa Labani. Naomba mnifuatilie vizuri. Kusudi halikuwa kwa Lea, kusudi lilikuwa kwa Raheli. Manake Mungu amemweka mtoto anaitwa Yusufu kwa nani? Kwa Raheli. Na Yusufu atakapozaliwa ndipo anapomtoa Yakobo kwenye nyumba ya Labani, na ndiye anayetakiwa awaingize Israeli Misri. Kwa hiyo Mungu ameshauona utukufu wa mwisho wa Yusufu, lakini na Yakobo anampenda Raheli. It's a biblical. Lakini kama atapata mtoto sasa hivi, Mungu akalifungua tumbo la Raheli sasa hivi, kuna mataifa 12 hayatazaliwa. So Mungu analifunga kabisa, analikataza tumbo la Raheli lisipate watoto mpaka Lea alipomaliza kuzaa watoto wote, hata vijakazi wake wakazaa watoto wote, alafu Mungu ndipo akaliruhusu tumbo la Raheli. Na siku alipozaliwa Yusufu ndipo Yakobo anatoka mikononi mwa nani? Mwa Labani. Manake ya Yusufu ndiye aliyebeba breakthrough ya baba yake, lakini sio tu, ndiye aliyebeba breakthrough ya ndugu zake wote. Kwenye mpango wa Mungu hayuko Laban, nani? Hayuko mtoto wa kwanza nani? Ruben. Hayuko Yuda. Hayuko nani? Isakari. Hawapo wote 11, hawapo kwenye mpango wa Mungu, yuko mmoja. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa nikimleta Yusufu itabidi Yakobo akatafuta watoto wengine ili wapatikane mataifa 12.
Na Mungu hana mpango sasa. Mungu anaangalia miaka 400 mbele akiwa hapa. Kwa hiyo anamzuia Raheli asipate mimba ili achekwe, adharaulike, lakini anasema wewe endelea kudharaulika tu, endelea kulia, lila tumbo lako silifungui sasa hivi mpaka wakati wangu ukifika, miaka 20 mbele, miaka mingapi mbele, ndipo Raheli. Sikiza, Lea akazaa watoto wake wote, akaja Zilpa akazaa, akaja Bilha akazaa, bado Raheli tumbo halijafunguliwa. Endi yetu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Muda ulipofika, Raheli akapata ujauzito, akamzaa Yusufu. Alipomzaa Yusufu, ndoto zikaanza kuja kwa Yakobo na maono yakaanza kurudi, akaambiwa toka sasa. Muda mwingine Mungu anavichelewesha kwako ili wadogo zako wasogee. Muda mwingine Mungu anavichelewesha kwako ili marafiki zako wasogee. Anajua Mungu ukishasogea wewe utawasahau. Ukishasogea wewe hautakaa kurudi kwa sababu kusudi limeisha. Kwa hiyo Mungu anakuweka sehemu uone wengine wakifurahia, wakipata, lakini na wewe lako liko mlangoni. Ndio maana nakwambia their miracle is my miracle. Wanapofanikiwa na mimi ninaona kabisa ninaenda kufanikiwa. Wanaposogea ninaona kabisa na mimi naenda kusogea. Wanapopata watoto ninaona kabisa na mimi naenda kupata mtoto. Haiwezekani kwenye cycle huyu na huyu wawe sawa afu mimi nisiwe sawa. No, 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 no. Kuanzia leo badilisha usemi wa kinywa chako. Mwambie Mungu, leo nimekuwa mtu mpya. Nitafurahia mafanikio yao. Nitakushangilia mafanikio yao. Badilisha prayer point, usilie, furahia. Mwambie Mungu asante umempa. Asante umempa. Hata langu liko mlangoni linakuja. I'm telling you, mwakani tutatembea na testimony ambazo hujawahi kutembea nazo. Muda mwingine sio swala la mapepo nayo, umeshaombewa wewe, sio mapepo. Muda mwingine ni principles za kimungu, neno lake lilikuwa halipo katika moyo wako, ukashindwa kujitwist sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa hivi furahia. Hauna, mwambie Mungu asante kwa sababu Baba umemfanikisha, atasogea. Yawezekana ungenipa mimi, lingekuwa ni kwazo kwangu mimi na yeye, lakini umempa yeye, mimi umenipa uvumilivu. Acha Yusufu wangu aje. Yusufu wangu atabadilisha. Yusufu wangu atatuokoa kipindi cha njaa. Yusufu wangu atasogea mikononi mwa Farao. Yusufu wangu atatuingiza Misri. Yusufu wangu atatupa eneo nchi katika nchi ya Misri. Yusufu wangu atatubeba sisi, lakini watoto wao waache wasogee. Wanatengeneza njia. Baba, siku ya leo, chochote ambacho mtoto wako aliyehusika kwenye ibada hii anatakiwa kuzaa, kikazaliwa kwenye maisha yake. Kikazaliwa kwenye maisha yake. Kila uchungu ambao umegandamizwa kwenye moyo wake, kila majuto, chochote ambacho adui anakitumia kama fimbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakiondoa ndani yake, ninakiondoa kwenye moyo wake. Baba, ninaweka moyo wa kufurahi, moyo utakaojaa furaha. Atakapoona watu kanisani wanasogea, aamini kwamba na yeye anasogea. Atakapoona watu wanafurahi, na yeye akafurahi. Asiwe mnyonge katikati ya watu wanaofurahi. Moyo wake usijae vikwazo, chuki, hofu. Ninaondoa hizo hofu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaweka tumaini ndani yake. Akajae tumaini. Akajae tumaini la kesho. Aseme, Mungu, kama umenipa uhai na uzima leo, Baba, vingine utanipa tu. Akawe na matumaini ya kusema Mungu wangu anaishi. Akawe na matumaini ya kuamini iko na mimi siku nitasogea na nitavuka. Mungu, vinavyotakiwa kuzaliwa siku ya leo vikazaliwa kwenye maisha yake. Anavyotakiwa kuvipata akavipate kwenye maisha yake. Katika umri huu ambao anao, wakati huu akiwa nao, Baba mpe, Baba Mpe, mwezeshe, mfanikishe. Mungu, hitaji la moyo wake wewe unalijua. Wewe unalijua. Baba, sawa sawa na mapenzi yako, kwa muda wako, kama Mhubiri alivyosema, vyote humpata mtu kwa muda na bahati yake, akavipate kwa muda wake ulio sahihi. Asione amechelewa, asione anadharauliwa, asione hafai, lakini Mungu ukamwambie utukufu wako wa mwisho ni mkuu kuliko wengine wote. Akauone utukufu wa mwisho anaotakiwa kuwa nao, akaone tumaini la mwisho analotakiwa kuwa nalo, akaone kile kitu ambacho Mungu unakikusudia kwake cha mwisho. Asione changamoto hizi anazopitia, asione ugumu anaopitia, lakini Mungu kamsababishe macho yake yaone mbali, yaone kitu cha thamani kilichopo, akakuthamini wewe Mungu. Asitoke kwako kwa sababu hajapata vitu vya dunia hii. Asitoke kwako kwa sababu ya hali ya maisha. Asitoke kwako kwa sababu ya kushushwa cheo au kufukuzwa kazi. Asitoke kwako kwa sababu ya ndoa. Asitoke kwako kwa sababu ya mtoto. Mungu abaki kwako akakutegemee, kwa sababu Mungu ni zaidi ya yote. Wakati Hana umempa Samueli, kuna Ana kipindi cha Yesu kumpa mtoto. Hukumpa mtoto na hakuwahi kulalamika. Kwa sababu Mungu hufanyi kwa ajili ya kutufurahisha, unafanya kwa ajili ya kusudi lako litimie. Sio kwa ajili ya sisi kufurahi. Kwa ajili ya kusudi lako liweze kutimia. Baba, mapenzi yako ni muhimu zaidi kuliko mapenzi yetu sisi. Mapenzi yako ni ya muhimu hapa duniani kuliko mapenzi yetu sisi. Kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako. Tupo kukamilisha vile vitu kwa ajili yako. Baba, Krismasi hii vitu vikazaliwe kwa watoto wako. Vitu vikazaliwe, vitu vikaumbike, vitu vikabadilike, vitu vikabadilike. Milango iliyofungwa kwa muda mrefu ikafunguke. Vitu ambavyo wamejaribu kufanya kwa muda mrefu vikashindikanika. Kwa tamko hili ninaruhusu hivyo vitu vikaanze kutoa matokeo, vikaanze kuleta majibu, vikaanze kuleta visemeshi, vianze kutoa, vianze kutoa. Haijalishi kuna ukame kiasi gani, lakini tutakapopanda ardhi ikasikie neno letu. Haijalishi wengine wana struggle kiasi gani, sisi tutakapofanya majibu yakatokea. Baba, asante kwa siku ya leo tarehe 25, tukiwa tunakumbuka siku ya mtoto wako alipozaliwa. Malaika, Roho Mtakatifu wakaweke kituo, wakafanye kwenye maisha yetu. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Uwe na Christmas yenye furaha. Ukijua kabisa kama unakaa na ndugu zako, usiache kuambia utakapofanikiwa na mimi nitafanikiwa. Watamkie maneno ya baraka. Waambie mtafanikiwa. Waambie utasogea. Hata kama yuko kwenye hali ngumu, mpe neno la baraka. Mwambie kwa neno langu watoto wako watasoma, kwa neno langu utajenga, kwa neno langu utakuwa mtu mwingine. Waambie maneno yenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Waambie hili ni neno nimelitoa madhabahuni kwa Bwana. Your miracle is my miracle. That's why I pray for you. Amina.